Wakizungumza baada ya kuandaa maombi maalum katika jiwe la Mwibale katika eneo bunge la Kanduyi, baraza la wazee wa jamii ya Bukusu wakiongozwa na Mzee Bernard Barasa, wazee hao wanahoji kuwa maombi hayo ni muhimu ili kuhakikisha kuwa kuna amani na nidhamu.
Tunakuja ombea amani kulingana na mwezi huu mpaka kura ipikwe na maombi na heshima ikuje kwa wazazi, baba, mama na mtoto, na amani ikatokee nyumbani, kaanzie nyumbani. Na vile tumekuja kwa ajili tunataka inji yote na mtu ama mtoto ambaye amesaliwa na mama awe na heshima kwa wazazi.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Profesa Wanjala Kere na James Tingting waliohoji kuwa kupitia utamaduni wakazi wanastahili kuishi kwa amani na kuwa na heshima wanapotafuta kura.
Leo limekuwa kuwashurutisha vijana wetu wale wanataka uongozi wajue maana ya uongozi, maanake watakuwa watetezi wetu. Wakiwa watetezi wanatutetea, wanatetea wale wananchi ambao waliwachagua. Tena watakuwa watu wa kusimamia rasilimali yetu.
Kuanza senator, governor, MP, MCA, women rep wawe na heshima. Hatutaki watoto wetu muwe na matusi kwa matanga. Hiyo si kuomba usimamizi. Msimamizi au kulingana kimila yetu aombi kura kwa matusi.
Hata hivyo, wametaka serikali kuingilia kati kuhakikisha eneo hilo linahifadhiwa kama eneo la kivutio cha watalii, wakisema kuwa kitakuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma.
Kama hii Mwibale Mountain venye inaonekana hivi, mi naomba tu county government if it's possible wa embrace venye tunasema culture, wa embrace. Walikuwa wamesema wanaweza toa watu wanunue hizi mashamba hapa. Tukiwa na misitu hapa ya culture, miti ya kienyeji, hiyo ndio kuembrace culture. Hata tukiongea kila mtu anaona. Sasa naona watu wameinvade almost everywhere. Sasa county government ni mzuri, kama inawezekana wakuja wahamisha watu wapande miti za kienyeji hapa, ikuwe good scenery.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.